Ndugu msikilizaji wa Holy Steps, karibu tena kwenye channel yetu. Kama ilivyo ada, leo ni siku nyingine tena tunamshukuru Mungu kwa kutupa nafasi ya kuweza kujuzana tena mawili matatu juu ya maisha yetu na kukumbushana kwamba kwa namna moja ama nyingine tunapaswa kujua tulikotoka na pia tunakoenda. Wakati wowote mambo yanaweza kubadilika kwenye maisha, alafu ukawa hujui nini cha kufanya. Mimi naitwa Wema Pasco, nimezaliwa katika familia ya mtoto mmoja, niko peke yangu namaanisha, na nimekuwa na kulelewa na baba yangu pekee. Sikuwahi kumjua mama yangu, na baba yangu aliniambia kwamba mama yangu alishakufa siku nyingi, miaka mingi iliyopita, nikiwa mdogo sana sana sana. Kwa hiyo niko na baba yangu na tunaishi maisha ambayo ni mazuri tu kwangu mimi, ninaona hivyo. Baba yangu ni mfanyabiashara na mara nyingi biashara zake anafanya mida ya usiku. Kwa hiyo mara nyingi sana huwa anatoka jioni anarudi asubuhi, anatoka jioni anarudi asubuhi. Kwa hiyo siku zote nimezoea baba yangu akiwa anafanya kazi kwa namna hiyo. Hivyo na nyumbani kwetu pale tunapoishi hakuna wala haja ya kuwa na busy mimi nafanya kazi pale. Kuna wafanyakazi wa aina zote, kuna wafagiaji, kuna waosha vyombo, kuna wafuaji, kuna wakata majani, kuna walinzi. Kwa hiyo maisha yangu sio magumu kwamba nahitaji mama, hapana. Najiona niko comfortable na kila kitu ambacho ninakihitaji kwa baba yangu nakipata, kama fedha na vitu vingine vyote ambavyo ni mahitaji kwa mtoto wa kike, lakini pia kwa mtu yoyote. Siku moja baba yangu alikuja, nilikuwa nimekaa nje, kwa hiyo alikuja nje akaniambia, mimi naondoka. Nakumbuka kipindi wakati huu ulikuwa ni kama mida ya saa 12 jioni, akaniambia nenda kazini. Basi mimi nikamuaga baba kwa sababu najua ndo mida yake ya kawaida ya kutoka. Kwa hiyo nikamuaga baba, basi akaondoka mpaka kesho asubuhi, nikitegemea baba atarudi, kwamba arudi kazini muda huu kama kawaida, kama ratiba yake ambavyo inakuaga. Lakini siku ile ilikuwa tofauti kidogo, ilikuwa mpaka saa 6 mchana sikumuona baba. Nikajichukulia kwamba labda ametingwa, labda au amepatwa na kazi nyingi, labda au biashara imeenda namna gani. Nikawa nimetulia, sikumtafuta. Ilipofika saa 7, saa 8, saa 9, nikaona inabidi nimtafute baba, pengine amepata shida au vipi. Wakati naendelea kufikiria hivyo, simu yangu ya mkononi iliita na nilipokea simu ya mzee wa makamo. Sauti yake ilikuwa ni kama ya mzee wa makamo hivi. Akaniambia, wewe unaitwa Wema Pasco? Nikamwambia ndio. Akaniambia, basi kuna shida imetokea, baba yako tuko naye sehemu fulani, eneo fulani, kwa hiyo tunakuomba uje eneo hili muda huu hapa. Nikauliza shida gani?
Akaniambia wewe njoo kwanza, utakuja kujua huku ambapo baba yako yupo. Basi wala sikupoteza muda, nikamuuliza tu location ni wapi, akaniambia. Nikajiandaa vizuri kwa ajili ya kwenda kwa baba. Basi baada ya kufika eneo ambalo nilikuwa nimepigiwa simu kwenda kufika huko kwa ajili ya baba, basi ilikuwa kumbe ni kituo cha polisi. Baba yangu alikuwa amekamatwa. Na wakati huo sikuwahi kuwa na ndugu ambaye labda ninaweza nikampigia simu nikamwambia hey, tuna shida, au yani sikuwahi kuwa na ndugu wa karibu. Maisha yangu yalikuwa ni mimi na baba yangu na labda wale watu ambao ni walikuwa wafanya kazi kwenye familia yangu. Sikuwahi na ndugu hawakuwahi kuja nyumbani kwetu. Yani maisha yetu yalikuwa ni ndani, mimi na baba yangu, simu na watumishi wa mle ndani. Ndugu sikuwahi kuona wakija kwetu, na wala sikuona baba akiniambia hata siku moja twende tukatembelee ndugu zetu. Haya mambo nilikuwa nayasikia tu, lakini mimi nikachukulia labda ndo staili ya baba au ndo baba ambavyo anapenda. Basi baba aliniambia niko katika shida, nimekamatwa, biashara haijaenda vizuri, kwa hiyo usiogope, wewe tu kuwa tu na amani, rudi nyumbani, jiandae, uje baadaye kwa ajili ya kusikiliza yale ambayo utaelekezwa na polisi kwa ajili yangu. Kikubwa tu akanisisitiza kwamba usiogope na wala usilie wala usiwe na hofu, mimi nitatoka na nitakuwa salama. Basi mimi nikamwambia baba sawa. Nikawaaga wale polisi. Polisi wakanipa information, wakaniambia baba yako ana, kwanza wakaniuliza swali, unajua biashara anayofanya baba yako? Nikamwambia hapana, mimi sijui biashara ambayo baba yangu anaifanya. Wakaniuliza baba yako anaendaga kazini saa ngapi? Mimi nikaeleza ukweli kwamba anaondokaga jioni anarudi asubuhi, na sijawahi kujua kwa nini anafanya hivyo, na wala sikuwahi kumuuliza kwa nini anaondoka asubuhi, anaondoka jioni anarudi asubuhi, kwa nini anafanya hivyo au biashara gani anafanya. Sikuwahi kuwa na uthubutu wa kumuuliza hivyo. Basi polisi wakaniambia kwamba baba yako anajihusisha na biashara ya uchunaji wa ngozi, lakini pia anauza madawa ya kulevya. Na kesi ambayo ipo ni nyingi, kwamba anaonekana kwamba amehusika katika kesi nyingi ambazo zimetokea. Unajua hiyo information, I was shocked. Sikuamini, lakini babangu, nikakumbuka babangu alivyoniambia kwamba usihofu nitatoka na nini. Though I was confused, sikuwa najua, sikuwa naelewa kwanza babangu anafanya mambo ya uchunaji wa ngozi, how come, na nini kinatokea, yani sababu na kwa nini afanya hivyo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo na maelezo mengi ambayo amenipa, I was totally confused. Kwa hiyo polisi wakaniambia tu nirudi baada ya siku kadhaa kwa ajili ya kupata taarifa ya kesi ambavyo inaendelea, na pia wanipe update yale ambayo inaendelea juu ya baba yangu. Kweli usiku ule haukuwa usiku mzuri kwangu, na sikulala kwenye ile nyumba, ukizingatia nilikuwa tu peke yangu na watumishi baadhi ambao walikuwa wanalala pale, lakini sikulala ule usiku nikiwa tunafikiria Baba yangu, baba yangu. Mpaka nikawa naanza tena kufikiria kuhusu mama yangu. Mama yangu alikufaje na vitu kama hivyo. Na sikuwa najua namna ya kumtetea baba yangu, maana ni ndugu pekee ambaye amebaki kwenye maisha yangu. Na kama nikishindwa kumtetea ninashindwa kuelewa nitabaki na nani kwenye ile nyumba na nitaishije, kwa sababu maisha yangu yote yalikuwa kwenye mikono ya baba yangu. Kwa hiyo nilikuwa katika wakati mgumu sana na sikuwa najua nani anaweza kunisaidia, kwa sababu sikuwa na ndugu ambaye nilikuwa namjali. Ndugu wote nilikuwa naona, yaani kwanza ndugu, sikuwa na historia ya kuwa na ndugu wa karibu kusema kwamba nikishindwa hapa labda nitamkimbilia nani. Baba yangu hakuwahi kuniambia masuala ya ndugu na wala hakuwahi kuniambia kutembelea ndugu. Ingawa kwa uelewa wa kawaida lazima ndugu katika maisha yako wawepo. Kwa najua lazima kutakuwa na ndugu, lakini sikuwa najua wako wapi na nitawafikiaje. Basi baada ya wiki moja nilipigiwa simu na polisi yule yule alinipigia simu mara ya kwanza, akaniambia kesho yake niende mahakamani kwa ajili ya kusikiliza kesi ya baba yangu. Basi sikuwa najua cha kufanya, nilivaa tu nikajiandaa na kwenda kwa ajili ya kusikiliza kesi ya baba yangu. Nilikuwa natamani na nilikuwa na shauku ya kupata muda kidogo kuweza kumuuliza baba ni nini kimetokea, au ni kwamba wanakusingizia au kitu gani ambacho kikweli kimetokea kwenye maisha yako, ulikuwa unafanya biashara gani. Nilikuwa natamani kujua kwamba hata basi hata na ndugu zangu wako wapi, ili niweze kujua tumaini langu la mwisho linaenda wapi. Lakini kiukweli sikupata hiyo nafasi. Nilimuona baba yangu amefungwa pingu mbele yangu kwa mara ya kwanza, akienda akasimamishwa pale kwa ajili ya kusomewa hukumu. Basi nilichokisikia ni kwamba baba yangu amepata hukumu ya kifungo cha maisha. Kifungo cha maisha. Hilo ndilo ambalo nalikumbuka. Yule hakimu alisema kwamba kutokana na yale ambayo baba yangu amefanya, kesi mbalimbali za mauaji ambazo zimefanyika pamoja na hiyo biashara ya madawa ya kulevya ambayo alikuwa anaifanya. Kwa hiyo amepewa adhabu ya kifungo cha maisha jela. Sikuwa na cha kusema, nilinyamaza kimya. Sikuwa na mtetezi, sikuwa na ndugu, sikuwa na mtu yoyote ambaye anaweza kunisaidia. Nilikuwa nikimwangalia babangu anatolewa pale mahakamani anapelekwa kwa sijui ndo jela. Hakuwa na uwezo wa kusema chochote, alikuwa analia tu. Na mimi nilikuwa nalia, nasema baba, si useme chochote, sema hata ndugu zangu wako wapi, sema hata kama ni kweli ulikuwa unafanya hivyo vitu. Lakini babangu hakusema neno lolote. Na kiukweli sikuwa na mtu yoyote wa kumuuliza kuhusiana na ukweli kuhusu biashara ya baba yangu. Hapo ndipo turning point ya maisha yangu ilipoanza. Nilirudi nyumbani nikiwa crazy. Yaani nilikuwa nimechanganyikiwa, sikuelewa. Niliona kama haya ni mapicha picha ambayo hayaeleweki. Basi nikawa ndani ya wiki nzima nikawa nafikiria namna ya kufanya. Uzuri nilikuwa naweza kula, chakula kilikuwepo ndani. Basi wale watumishi walikuwa wanapika, tunakula. Baada ya mwezi kuisha, wale watumishi walikuwa wanadai mapato yao, kwa wanadai salari zao. Baba yangu hayupo, sijui chochote Kuhusiana na baba yangu, sijui akaunti zake, sijui ofisi zake, sijui biashara yake. Ikabidi tu niwaruhusu wale watumishi waende kwao kwa sababu ya hali ilivyo. Nikamwambia tu nyinyi nendeni, mambo yakikaa vizuri basi mtaweza kurudi. Japo sikuwa nategemea mambo kukaa vizuri hata kidogo. Basi watumishi wengi walianza kuondoka moja mmoja moja mmoja, na hatimaye nikabaki peke yangu kwenye ile nyumba yote kubwa. Sikuamini macho yangu hata kidogo. Niliendelea kufikiria ninawezaje kuanza kuishi tena kama yule ambaye anaitwa Wema Pascal kwa mara nyingine tena. Nilifikiria namna ya kupata ndugu zangu. Baba yangu hajaniachia hata contact moja ya ndugu zangu. Na nikafikiria namna ya kuanza kuapproach ndugu zangu na kuambia mimi ni nani, nimetokea wapi. Ilikuwa ni vigumu sana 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 kwenye maisha yangu. Basi miezi ilipita na yaliyokuja kutokea mbele yalikuwa ni makubwa zaidi yaliyopita. Mtu mmoja alikuja nyumbani akidai kwamba anafuatilia mali za baba yangu. Mimi sikuwa na kitu chochote cha kumwambia, nikamwacha afanye anachokifanya. Na baada ya wiki moja alikuja na majibu na polisi wengi wakidai ya kuwa ile nyumba sio nyumba ya baba yangu na zile mali zote si hazikuwa mali za baba yangu. Hapo ndipo nilikatwa maini yote, sikuelewa chochote na sikujua chochote. Nikauliza sasa mimi nitaenda wapi? Wakaniambia wewe si una ndugu? Nikamwambia mimi ndugu yote sina. Wakaniambia wewe tafuta pa kwenda, lakini hizi mali zote baba yako sio za kwake, alidhulumu watu, ni mali za dhuluma. Baba yako hakuwahi kuwa na mali zote, fedha nyingi alikuwa akiiba kwa dhuluma. Kauliza sasa mimi nitafanyeje? Hakuweza kunijibu, alinichukulia nguo zangu akanitupia nje, na ile nyumba ikawa tena sio nyumba yetu. Hapo ndipo maisha yangu yalibadilika. Hapo ndipo sikuwa, baada ya hapo sikuwa tena yule ambaye naitwa Wema. Nilianza kuanza kuishi maisha tofauti na yule ambaye anaitwa Wema Pascal. Yaani hapo ndipo nikaamini kwamba maisha yanaweza kubadilika muda wowote. Baada ya hapo sikuwa na chochote cha kufanya zaidi ya kutafuta tu marafiki zangu wa shule na kuanza kuenda kuishi kwao. Kila siku ni maisha ya kuteseka. Sikuwa na kazi yoyote, fedha yoyote, wala kitu chochote cha kuniingizia fedha. Hapo ndipo nilipoamua kuanza kuuza, kufanya biashara ya mwili wangu. Nikabadilisha maisha yangu kwa kutumia mwili wangu. Ndugu msikilizaji wa Holy Steps, hii ni hadithi ya Wema Pascal ambayo inaelezea maisha yake na kitu gani ambacho kilisababisha mabadiliko ya maisha yake. Hakuna ambaye anapenda kuwa hivyo alivyo. Hakuna mtu anapenda kuwa mbaya. Hakuna mtu anapenda kuwa katika hali mbaya, kuwa maskini au kuwa katika hali yoyote ambayo mtu yupo kwa sasa. Ila kuna sababu ambazo zinapelekea watu kuanguka katika mambo hayo. Basi usimdharau mtu na wala usimuone mtu hana thamani ukafanya mabaya mbele yake, ukamfanyia vitu ambavyo sio. Kwa maana hujui mtu alikotoka na hujui mtu anakokwenda, na hujui sababu ambayo imemfanya mtu kuwa hivyo alivyo.
Kwa hiyo unapokutana na situation kama hizi, unaweza kuamua kumsaidia mtu tu kuliko kuanza kumclash, kwa sababu hujui huko alikotoka. Basi huyu alikuwa ni Wema Pascal anatusaidia kutukumbusha kwamba anakwambia SIKuPEnDA kuwa kama hivi nilivyo. Pengine hata na wewe pia hupendi kuwa hivyo ulivyo, lakini bado naomba nikutie moyo kwamba una uwezo wa kubadilisha maisha yako na kuishi ndoto zako na kuwa kama vile ambavyo Mungu alipanga wewe uwe. Usikate tamaa, Mungu yupo. Njia ya mwovu haijawahi kushinda. Usitumie njia za maovu katika kufanikiwa kwako. Kwa hiyo mtegemee Mungu, Mungu anaweza akafanya. Lakini pia muombe sana Mungu aweze kutusaidia. Tumuombe Mungu aweze kutusaidia sote katika kuishi na watu vizuri, kupendana, kujaliana, kuwa na utu baina yetu. Basi Mungu akubariki sana wewe ambaye umetusikiliza. Amen.